Nianzie mahali tuliachania asubuhi, sababu nimeona jamaa wa sinema tayari anaweka hayo mambo, ingawa jioni huwa tunahubiri mambo mengineyo, lakini kwa vile TV imewekwa, wacha tuanze na hiyo basi. Sasa hao wanaitwa Maroon Commandos, na mkiangalia vizuri yule amekaa karibu na ngoma anafanana fadha mwingine mfupi, sababu alikuwa kwa hiyo band mwaka wa 1989. Na hawa Maroon Commandos wana nyimbo nzuri nzuri, lakini tunaanza na wimbo mmoja ambao walikuwa wanapenda sana kuimba enzi zetu. Sasa nyinyi ambao mmezaliwa juzi labda hamjui huo wimbo, wacha sisi wazee wa kitambo tujikumbushe. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani hicho ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu, amka, kumekucha, kamata jembe na panga. Mnajua? Na si tuimbe tu vizuri basi polepole tukisonga. Oh, nataka kutupa sauti sawa.
Ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Uvivu
Ndio adui wa ujenzi wa taifa, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe
Kumekucha, amka twende shamba, na uvivu tujenge taifa. Kumekucha, amka twende shamba. Elimu ndio msingi wa maendeleo. Karani, kumekucha, amka twende kazi. Jiepushe na uvivu, tujenge taifa.
Sijui kama mnakumbuka huo wimbo. Ile miaka ya kitambo, wakati baridi ya asubuhi imeshika, kausingizi kameshika vizuri, na watangazaji wa wakati huo kina Omuga Kabisae na kina Leonard Mambo Mbotela na nani mwingine? Aha, na nani mwingine, walikuwa wanapenda sana mziki huu. Lakini ukiangalia Mkristo, mziki huu umebeba ujumbe mkubwa sana, kwamba uvivu si kitu kizuri. Na wimbo huu ulikuwa unaamsha na kuwasuta wavivu katikati yetu kuwajibika. Na kwa vile ninajua vizuri sana wavivu ni wengi, na masomo ya leo yanaongelea wavivu, sitaki kuwaaibisha. So leo sitaongelea mambo ya wavivu. You are safe, relax. Ambia mwenzako, ambia mvivu mwenzako relax. Sababu Paulo anawaambia Wathesalonike, tunasikia kuna wavivu katikati yenu, na tumesema wavivu ambao hawafanyi kazi wasile. Na sijui kama ushaikaa na mtu mvivu na uangalie appetite yake. Watu wavivu ndio wanakula sana. Angalia kama wazee kwa familia, they bring nothing but they eat a lot. Angalia watoto, they don't pay for anything but they want a lot. Ndio wanataka kula sana, Ndio nataka kutumia wifi, ndio nataka kuwatch TV. Yule aliyefanya kazi hiyo yote hata labda hajui kuoperate hiyo TV. Wavivu. Lakini kwa sababu ya hali yetu hapa, naomba kwa muda mchache sana nihubiri kuhusu laini nyingine. The second letter of St. Paul to the church in Thessalonica. Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 11. Unasemaje? Maana kwamba, rudi nyuma. Maana tuwasikia kwamba kuna watu katikati yenu ambao wanaenda bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, wanashughulika na mambo ya wengine. Neno la Mungu. Ambia mwenzako, Father anaongelea maneno ya wengine. Watu wenye hawana shughuli zao wanashughulika na maneno ya watu wengine, na ndio wamejaa hapa. Kweli ama uongo? Wapo ama hawapo? Hapa ama hapa? Si unasikia ndio wenyewe wanasema tupo Father, tuko hapa. Sisi ndio hatuna shughuli zetu, tunashughulika na mambo ya watu wengine. Bwana asifiwe. One, Wakristo, we all interact. We all interact. Lakini jitahidi sana kwenye interaction yako kudumisha haki. Haki. Somo la kwanza limetuambia yule ambaye anatenda haki, jua la haki litamuwakia. Malaki chapter 4. Kile unachotendea watu, point number 1, kile unachotendea watu ndicho kinachokurudia. Niliwaambia wamama wa CWA, angalia mikono yako. Unapoharibia mtu kazi zake kwa mikono yako hiyo, hiyo mikono, huyo mwenye umemharibu anaenda nayo ama wewe ndio unarudi nayo? Mwenye ameharibu ama mwenye ameharibia? Kwa hivyo uharibifu unarudi na wewe. Na ndio maana Malaki anasema wote wanaotenda maovu na kuwatendea wengine maovu wanakuwa kama makapi, wanakuwa kama matope. Unapopaka mwenzako matope, wewe pia unarudi na yale matope, sababu wewe ndiye mpakaji. You cannot give what you don't have. Na Zaburi inatuambia from the wealth of the heart speaks the mouth. Yale uliyojaa nayo ndio unayo uwezo wa kuyapeana. Usije ukamzimia mtu nyota yake. Unapozima, Mungu anajua, huyu ni mzimishaji, na kwako pia unazimika. Bwana asifiwe. Unaposema Mungu saidia watoto wa fulani wasipite, Mungu anasema ni watoto wa fulani, kumbe unasema watoto wafai wapite, na wako pia hawapiti. Ndio maana tunasema Wakristo, katika mambo ya watu wengine tendeni haki. Peeni kila mtu nafasi yake kukua yeye jinsi alivyo. Kuna wazazi hapa, tendeni haki kwa watoto wenu. Do justice to your children. Give them what they should have at their level. Watendeni haki. Wazazi wengi hatutendi haki. We are not doing the just thing, the very justice to the children. Mpe mtoto haki yake. Haki. Siongelei privileges, naongelea haki. Mtoto ana haki ya kusoma, mtoto ana haki ya kuvaa, mtoto ana haki ya kula, mtoto ana haki, those basic acts and Rights. Usimnyime. Lakini watoto vile vile wapee wazazi haki, sababu watoto wengi wanafikiria haki ni zao tu. Wazazi pia wana haki. As a child, you have a right to education. Mzazi ana jukumu la kukupeleka shuleni, lakini pia mzazi ako na right kukuuliza vile uliperform na kukuadhibu usipo perform vizuri, sababu ametumia na hela zake kukupeleka pale. We must do justice. Justice is two ways. Unapotenda haki unakuwa kama mtende mwerezi wa Lebanoni, Psalm 92 verse 12. Haki inakufuata. Wakristo kuweni Wakristo wa haki. Haki. Na mnakumbuka mkiwa watoto ulikuwa unasema haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Hiyo haki ya Mungu ikuwe ni haki ya Mary, ikuwe ni haki ya Peter, ikuwe ni haki ya wewe. Bring that haki to real life. Do justice. Ambia mwenzako do justice.
Do justice.
Don't be unfair. When you are dealing with human beings, be fair. Give each person their due. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia kila mtu ana njia yake. Usije ukalazimisha mtu kupita njia yako. That is not haki. Wacheni watu wawe jinsi wanavyostahili kuwa. Don't make them be what they are not. We are living a pretend kind of life. Tendeni haki na haki itawarudia. Number 2, Wakristo, tusome kwa pamoja. Sema kwa sauti. Sasa wacha kusema lisilo. Sema tena. Kwa Kiswahili ya kawaida tunasema chenye hakikuhusu achana nacho. Achana nacho kabisa. Na usifuatilie maisha ya watu. Angalieni watu waliotaka, unless unataka kufa mapema. If you want to die faster, na kuomba Mkristo usinunue rat and rat. Hiyo itakusumbua na unaweza kosa kufa. Usiende kugongwa na trailer barabarani, you will not die. Dereva atafunga brake, utasurvive. Ukitaka kufa haraka, fuatilia maisha ya watu. Bwana asifiwe. You will die very fast. Angalieni Farao. Farao alikuwa na roho mbaya sana, lakini Mungu hakuwahi muua. Hata ukuwe na dhambi gani, God cannot kill you. Lakini the moment unatoka kitu ikudanganye, ati utoke kwa hiyo roho mbaya uanze kufuatilia maisha ya watu, you are actually walking to your death. Farao na roho yake mbaya alikataa wana wa Misri wasitoke, na Mungu alikuwa amesema I want my people out. Kitu ikadanganya Farao, fuatilia maisha ya wana wa Israeli. Yeye na farasi zake na majeshi yake wakafa. Fui. You will die when you start following people's lives. Bwana asifiwe. Kaa na roho yako mbaya, lakini kaa kwako. Kuwa na wivu yako, lakini kuwa nayo kwako. Kitu isikudanganye utoke na wivu yako ati unafuatilia. Niliona mama mmoja wa CWA alikuwa amevaa leso imeandikwa unachunguza mangapi, kila siku kuna jipi. Unachunguza leo maisha yangu, kesho nimechange naishi maisha ingine na hujamaliza research. Bwana asifiwe. Utachunguza mangapi? Kila siku kuna jipya. Amen. Kitu isikudanganye. Ambia mwenzako kitu isikudanganye. Don't follow people's lives. Wachana nayo kabisa. Angalieni yule jamaa mwingine anaitwa Hamani in the book of Esther. Hamani ni CS, ni cabinet secretary. Kitu inamdanganya, wacha ucabinet secretary, enda uangalie maisha ya Mordekai kwa gate. Alikuwa gateman.
A whole CS anaenda kuangalia chenye gateman anafanya. Akapata gateman anasaidia watu wa kwao wana wa Israeli, na wanatumia mrembo fulani, mtoto wa ndugu yake Mordekai anaitwa Esther, ili wana wa Israeli wapate ushindi. Waraka wa amani uliowafanya. Nani aliandika huo waraka? Hamani. Hamani ndiye aliandika wana wa Israeli wauawe. Waraka ukachapishwa, that letter was publicized. Wakati mfalme alipopata ile barua iko na rubber stamp ya Hamani, alisema this Mordecai and his people are not going to die. Ni wewe Hamani unaenda kuuawa na leo lazima ufe. Don't follow people's lives. Bwana asifiwe. Wacha mambo ya kufuata maisha ya watu. Wamama, wachaneni na simu za wazee wenu, mtapata hata tatu. Utapata message imetoka Equity inasema I miss you. Na unachelewa kidogo ya Safaricom inasema yesterday was sweet. Bwana asifiwe. Wachaneni na hizo simu, amen. You will live long. You will live long. But the moment umeanza kufuatilia life ya mtu, that is your death sentence. Kumbukeni Herode. Herode, a whole king, anafuata maisha ya mtoto mwenye amezaliwa jana. Yesu anatoa sheria watoto wote wauawe miaka 2 kurudi chini. Sasa mzee tu mzima anaogopeshwa na mtoto wa siku 2. What happened? Niliuliza Wakristo hata hawakunipea jibu. Hawa wadudu wenye wanakula kitu chenye kimeoza kwetu tunaita tsinyende. Ndio zilikuja kula Herode. Wewe utaua watu kwa panga, lakini wewe utauawa na dudu za miguu. Bwana asifiwe. Acha kufuata life ya watu. Chapa mwenzako high five, mwambie lisilo kuhusu lisikusumbue. Na by the way, angalia, tunataka kuwapea homework kidogo. Angalia kitu chenye huwa kinakusumbua. Ni life yako ama ni life ya mtu? Bwana asifiwe. Most of the times si life yako, ni life ya mtu. One, sijui watu watanisema aje. Si wewe ni unasemaje, watu watanisema. Maneno ya watu inakusumbulia nini? Bwana asifiwe. Maneno ya watu inakusumbua nini? Watu watakusema. Ukiishi tutakusema, hata ukifa tutakusema, na the worst utakuwa hapo tukikusema na hakuna kitu utafanya. Amen. Jiokoe mapema, wachana na life ya watu. Wacha kujiangalia watu watasemaje. Let them say what they want. Number 3. Tusome pamoja. Sema kwa sauti. Jiambie. Uache nini? UMBEA. Mambo ya watu. Sasa kuna wengine wanafanya kazi, wengine hawafanyi kazi, alafu hao wenye hawafanyi kazi wanaenda kuleta UMBEA kwa wenye wanafanya kazi. Injili imetuambia vizuri mambo ya UMBEA. Yesu anatembea hekaluni na kuna watu ambao they have come to church not to pray. Cecilia, unaniangalia ni kama unanishuku. Baadhi ya watu walikuwa hekaluni wakiongea kuhusu mawe vile ziko beautiful. Yaani you have come to church unasema, hey, na hii wall ni smart. Hey, hata hizi lights. Is that what brought you to church? Ndio maana Yesu anawaambia hizi vitu zote zenye mnaangalia zitapita. Alafu tena motion yetu inawasumbua na zitapita lini? Wacheni UMBEA wa Kristo. Fanyeni yenye imewaleta and go home. Bwana asifiwe. Umekuja misa, Na mwisho wa misa nitasema Bwana awe nanyi, awabariki, tena niongezee awaponye. Muende na amani, kanyaga kubwa kubwa, enda kwako. Father Manu alikuwa anasema tumalizanie hapa kwa gate. Ukikanyaga huko penye umelala, chenye umekunywa is none of my business. Amen. Wacha udaku. Bishop wa Bungoma atasema hivyo, wacha udaku. Umekuja church ama umekuja kusorora watu? Oh, baada ya misa nani aliongea na Father Steve? Uliona alikuwa anamwangalia hivi, alikuwa anasema hivi. Is that what brought you to church? Maliza misa, piga pakubwa, enda lala. Bwana asifiwe. Wacha umbea, ambia mwenzako wacha umbea. What brought you here? UMBEA. UMBEA. Ndio Yesu anawaambia msifikiri fikiri kile mtakachosema. Yaani ushakaa ushacalculate. UMBEA unakusumbua. Oh, bibi yangu akirudi leo jioni nitaanza na hivi. Nani amekwambia atarudi? Unapanga maneno yako ati unamngojea nyuma ya mlango aingie, uanze kumuuliza, siku hiyo analala nje. Amen. Msifikiri fikiri kwanza utakayojibu. Ngoja swali. Wait for the question to come. Why are you preparing an answer before? Why are you premeditating? Akinifanyia hivi nitafanya hivi. Nani amekwambia atakufanyia hivyo? Why do you want to already plan evil before evil happens? Wacha UMBEA. Uchafu wangu usikuwe utakatifu wako. Kuna watu wanataka kung'ara na uchafu za wengine. Sasa mimi nimebarikiwa kidogo, hata unakuja kwa maombi hapa ati you are very holy, kumbe umekuja na uchafu wangu. Mungu saidia watoto wangu wasome kama wa Father Steve. Wachana na uchafu wangu. Wewe jiombee na watoto wako kivyako, don't compare yours to mine. Bwana asifiwe. Usikuje hapa na jina la mtu. Amen. Penina na Ana. Penina alikuwa anamsumbua Ana. There is no day Anna came to mention the name of Penina in the church. Anna always came with her own holiness. Hakutumia jina la mtu. Na wewe usije na jina la mtu hapa. Kuja na utakatifu wako binafsi, wachana na watu na mauchafu zao wakae huko. Amen. Niliona msemo mwingine wa Kiswahili unaosema, unasemaje wa Kristo? Mambo yenu moyoni ya watu sebuleni, yako nataka ibaki hapa, ya wengine unaenda kudiscuss kwa dining table. Hivyo vikao ambavyo umekaa ushaijipeleka pale kama agenda, ati leo mni discuss kwa mama. Amen. Always you are coming with a name of somebody. Oh, muliona fulani, muliona fulani. Yako iko moyoni, ya wengine discussion. Wacha UMBEA, ambia mwenzako wacha UMBEA. Na by the way, Wakristo wa Eastleigh, I'm preaching to you, UMBEA utakuja kuwaua. Bwana asifiwe. UMBEA utakuja kuwaua. Amen. Muna UMBEA na hata nyinyi wenyewe mnajua muna UMBEA. Na ndio maana tunasema next. Jameni, jameni, mtamaliza visigino vyenu kwa safari za UMBEA. Kuna watu visigino hapo vitaisha wakitafuta mahali pa udaku. Amen. Nilikutana na huu msemo siku ya Jumanne nikitayarisha haya mahubiri. Nikaweka kwa status yangu, jameni, mtamaliza visigino kwa safari ya UMBEA. Nikaona simu, hata watu wenye hawajawahi nipigia simu. Father, pole, haki watu wamekufitini, ni nani huyo? Nikamwambia ni wewe, nasema utamaliza credit yako ukitafuta UMBEA. Bwana asifiwe. Watu mmemaliza visigino, wacha niangalie visigino vya watu hapa. Kuna watu mnamaliza soli yenu ya viatu mkitembea kutafuta UMBEA. Kuna watu mnapoteza pesa zenu kwa sababu ya kutafuta UMBEA.
Na watu wanapenda umbea. Leo kwa status yako andika tu hivyo, uone wambea wenye wamejaa kwa simu yako. Utaona tu, oh pole umefikiwa, oh pole are you okay, oh pole umbea, wanataka umbea. Waambieni ni nyinyi ndio wambea, mtamaliza credit yenu kwa sababu ya umbea. Bwana asifiwe. Umbea, ambia mwenzako umbea. Jemima Thiong'o aliimba akasema, umbea, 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 umbea,
Kati ya Wakristo.
umetoka wapi? Ah, si tuko na time? Kuna misa ingine? Connect, connect, connect tuimbe.
Umetoka wapi? Twahubiri nini? Umbea kanisani, umbea kanisani, fitina masengenyo, acheni kabisa. Umbea, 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 kati ya Wakristo.
Weka kwa redio tusikie vizuri, watu waache umbea.
Acheni uzushi, mambo yasiyofaa, acheni kabisa. Kanisani leo hata nashangaa, mbona watu waenda kuzusha umbea? Atasimama mbele yenu, dada jamaa nadhifu, awatolee ushuhuda, kumbe ni mzushi. Kimshinda kwa mavazi, anza uzushi, akusingizia, asema wewe msherati.
Imba.
Acheni umbea, acheni kabisa,
Asante. Mtu akivaa vizuri, asante. Mtu akivaa vizuri ati ni msherati, umbea. Bwana asifiwe. Mtu akinunua gari ati ameenda Illuminati, umbea. Kama ni Illuminati si uende pia wewe ununue gari tuone. Bwana asifiwe. Mtu akijenga nyumba, oh, aliiba pesa ya serikali. Kama kuna pesa zinaibiwa zikijenga nyumba, mbona unaishi kwa rental? Bwana asifiwe. Si uende na wewe uibe tukuone na nyumba. Amen. Mtu akipata mimba, oh, ni bwana ya wenyewe. Kama ni bwana ya wenyewe, why are you single? Let's get serious for Kristo. Wacha umbea. Ambia mwenzako wacha umbea. Yaani you don't believe in a God who can provide. You don't believe that some people are hardworking and they have earned what they have. Mtoto wa mtu ana graduate, ah, huyo alikuwa na copy exam. You don't believe kuna watu wako intelligent? Wakati watu walikuwa wanachagua wazee wa kuzaa nao watu intelligent, wewe uliangukia tu kimtu hapa. Haukuwahi pima IQ, sasa wako washikanishi, unaanza kuonea wengine. Wacha umbea. Accept that IQ yako iko chini. Bwana asifiwe. Wacha umbea, wacha umbea wa Kristo. There are people who are intelligent. Amen. Wacha umbea, ambia mwenzako wacha umbea. Number 4. Ati? Nani? Nani? Jipe shughuli. Jipe shughuli ambayo itakusaidia. Wacha tu kukaa tu, umekaa tu, kazi yako ni umbea, kazi yako ni kutafuta mahali pa kudoea, nguo yenye umevaa ulisaidiwa, viatu zenye umevaa ulisaidiwa, hata sijui nini ulipewa. What do you have for you? Jipe shughuli, jitafutie. Bwana asifiwe. Jitafutie, ambia nafsi yako jitafutie. But anyway, Wakristo, hiyo ilikuwa mambo ya asubuhi, wacha niwahubirie kidogo mambo ya jioni. Bwana asifiwe. Mpigie Mungu makofi. Jioni hii basi sina nia ya kuhubiri sana, nina point moja. Kwa nini Wathesalonike wengine hawaku? Je, ni makosa yao kutofanya kazi? No. Paulo aliwaambia mapema Kwamba Yesu anakuja very soon. Katika kitabu cha barua ya kwanza ya Paulo kwa Thesalonike aliwaandikia mwenyewe akasema Yesu anakuja kuwanyakua, the rapture of the church. Ile philosophy ambayo Prophet Owuor anatumia, unajua theolojia yake inasema kunyakuliwa kwa kanisa. Hivyo basi ni Paulo aliwafanya wakuwe lazy, kwa sababu aliwaambia msishughulike sana, Yesu anakuja kuwanyakua. Na ndio maana watu wakakaa wakasema tungoje kunyakuliwa. Kama Yesu anakuja next week, why should I work? Kama tutawacha hivi vitu vyote vya dunia, kwa nini nijisumbue? Shida njaa ilipofika wakaenda kutafuta chakula. That is the only problem. So my point for you this evening is, waiting, we have to wait, but how do you wait? Ask your neighbor, how do you wait? Yes, tumeambiwa kuna mshahara mwisho wa mwezi. Tunajua tarehe 3 tutalipwa. But how do you operate between tarehe 1 na tarehe 29? How do you wait for the salary? Wengine you are waiting for your salary ukikopa kopa, unakopa, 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 unakopa. Salary ikiingia hivi pap, tarehe 1 huna chochote na madeni yamezidi. That is how you are waiting for the salary. How do you wait for that which is coming? Kweli kuna vitu vizuri vinakuja, lakini unangojaje hivyo vitu ambavyo vinakuja? Unangoja mtoto wako apate A kwa KCSE. That is a nice thing. But wengi wetu kile ambacho kimetushinda ni kungoja kwa kimya. Leo nakuomba Mkristo, learn to wait in silence. Ambia mwenzako, wait in silence. Wengi wenu mna wait in noise. Ushakuja, muombe mtoto wangu, unajua kwa form 4 na aliniambia target yake ni A. Kelele. Bwana asifiwe. Nimenunua kaploti huko Kitengela, hata nimemwaga material last week. Na ngojea tu pesa ingine kidogo, alafu nianze kujenga. Kelele. Unaenda safari. Mimi naenda kuzika Bishop Ushago. Usha post status. Kakamega, here I come. Kelele. Wapendwa wa Kristo, learn to wait in silence. You want something great to happen in your life, wait for it in silence. Hii tabia yako ya kielele yako ya kusema sema vitu ndio inafanya vitu vyako visifaulu. Bwana asifiwe. Kila mtu umemwambia kila kitu. Umeropokwa, umeropokea mama mkwe, oh, unajua hata mzee wangu alinitumia ka 2000 jana. Mzee wako ni mtoto wake. Mother-in-law anakuambia, ah, kumbe alikutumia, na anaenda na kiwaru. Simu kwa mtoto wake. Bibi yako hata alala nje, siku hizi anakunywa tu pombe, ile pesa yenye ulimtumia, na anakuja kanisani. Mungu, umetutumia watoto wengine kututenganisha na watoto wetu. Mungu wake usimsaidie. Umetumiwa ka M-Pesa, keep quiet. My friend, don't eat making noise. Saa ya kukula funga mdomo. Maliza kula, osha mdomo, rudi uliza watu tunakula nini, lakini umeshiba. Bwana asifiwe. Wacha watu wasome lebo. Ushago, unapoenda kwenye shamba ukipanda mahindi, mahindi haiwezi kufanya vizuri wakati kuna kelele ya mchana. Inangoja watu wote wamelala, ndio inatoa kichwa. Asubuhi watu wakiamka, mahindi imemea. Amen. Mchina anapokuja kujenga, anangoja warogi wote walale. Kwanza akifika hivi kwa site, anachapa mabati. UMBEA wajiulize kuna nini kinaendelea hapo? Oh, ni fulani wa fulani alinunua shamba. Wacha mtaona ghorofa imeshatokea.
Growing in silence. Ambia mwenzako, grow in silence. Nenda unaambia watu, unajua nimeapply loan huko Kenya Women na Kenya Women wananipea loan next week. Huyu uliyemwambia anajipanga vizuri, anakuja kesho. Nimepata ka emergency kidogo, naomba 5,000. Lakini hiyo emergency hata ukinipea next week si mbaya. Anajua kuna pesa inaingia. Bwana asifiwe. Ndio maana uko kwa tabu saa hizi. Na kuomba Mkristo, waiting, we have to wait, but wait in silence. Grow in silence. Umepata ka business ka mpya, umepata kuandikwa kazi, asubuhi ushaamka, habari ya mama fulani ndio naenda job, unajua naenda job, my friend. Kila mtu anajua unaenda job na mwenye unaambia amebaki kwa plot, tuone kama utatoboa. Bwana asifiwe. Enda job yako in silence. Good things, great things are done in silence, not in noise. Nabii Eliya alikuwa anamngojea Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Tetemeko la ardhi likakuja, watu wakafikiria Mungu yumo, kumbe Mungu hayumo. Sijui nini ikakuja kwa kelele, akadhani Mungu yumo, kumbe Mungu hayumo. Lakini when the still sound came, God was inside there. Learn to wait for your God in silence. Bwana asifiwe. Not in noise. You want to grow financially? Grow silently. You want to grow in your career? Grow silently. You want to grow in your marriage? You want your marriage to last? Let your marriage be silent. But unaambia watu mambo yako yote, haufiki mahali popote. Bwana asifiwe. Haufiki popote. Kuna watu wako na roho hapa, roho ya Jezebel. Wanaposikia mambo yako yameanza kuenda vizuri, wanakuendea mahali pengine na wanaharibu kila kitu. Ndio maana nikiwaambia Wakristo, this altar has power. Come and cry to Jesus because you don't know. You are connecting yourself to good things, somebody is disconnecting you to bad things. Learn to tell God and tell God in your silence, God, fight for me.